Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibuni sana kuweza kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, mishono very classy.
Haya jamani, vipenzi vyangu, mambo yanazidi kunoga ndani ya TZ Fashion. Wakati wetu umefika kuiangalia ile mishono mizuri kabisa, mishono classic ndio umefikia hapa. Tutaanza kuichambua mishono hii kama kawaida yetu, lakini pia nataka nirudi nyuma kwa faida ya wageni. TZ Fashion tunadili na mishono ya kuonyesha mishono mizuri, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss mishono hii kwa pamoja. Hiyo ndio channel ya TZ Fashion, kitu ambacho kinafanya. Kwa hiyo tutaweza kuidiscuss kwa pamoja, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa vipenzi vyangu wote ambao wananifuatilia, wananisupport. Asanteni sana na Mungu awabariki. Endeleeni kunifuatilia na ku like na kucomment video hizi. Asanteni sana. Sasa tunaanzia na mshono wetu wa kwanza wa wedding ambao nimeweza kuandaa siku ya leo. Tuanze kudiscuss kwa pamoja. Huo hapo ni short dress. Angalia iko kiwigi ambayo kimewekewa hapo ni kizuri na kina muonekano mzuri. Mimi mshono huu nimependa sana huo mpasuo, lakini pia muonekano wake halisi wa tight, hiyo nguo imenikosha sana. Yaani inamaanisha hiyo nguo imezidi kunifokea sana. Haya mpendo wangu, nataka tu tukaangalia mishono yetu mingine. Hiyo hapo ni simple dresses za kubana za tight ambazo zinakuwa zinachanganyiwa na rangi ya black kama rangi ya yoyote ile unaweza ukachanganyia na ukawa na muonekano mzuri. Nimeweza kuweka mishono ya swaga au mishono ya magauni mafupi au skirt na blouse fupi kutokana kwamba na comment ambazo nilizipata, watu wanataka sana mishono ya magauni mafupi au mishono ya tight, yani namaanisha mishono ya swaga fulani hivi au mishono ya kishua zaidi. Kwa hiyo nimeweza kuiandaa mishono hii ili tuweze kuangalia mishono hii kwa pamoja, tuidiscuss mishono hii na mishono hii je, inavaliwa wakati gani. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendo wangu, utakuwa unajivunia sana kwa sababu utakuwa unajionea mishono mizuri, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kuijua mishono hiyo. Kama una wedding yoyote unaweza ukawa ndani ya TZ Fashion ukaweza kujua mishono gani unaweza kuvaa. Tukiendea na mishono yetu mingine ambayo nimeweza kuiweka siku ya leo, nikianzia na mshono huu hapa. Mimi mshono huu nimependa rangi yake ya white, lakini pia nimependa muonekano wake kutoka juu mpaka chini, imeweza kutight shape, inaonekana vizuri na muonekano wake unaonekana vizuri. Sasa hivi hapa tunaenda moja kwa moja katika mishono yetu ya vitenge ambayo nimeweza kuiandaa. Kitenge jamani ni asili ya Kitanzania na kitenge hatuwezi kukiacha, ni asili ya Kiafrika kabisa. Kwa hiyo kitenge hatuwezi kukiacha, tutakuwa tunaleta mishono mingi ya kitenge, maana kitenge bado kina iko on top na bado kitenge ni cha Kiafrika, kwa hiyo lazima tulete mishono ya kitenge. Nataka tukazungumze kuhusiana na mshono huu hapa. Huu mshono jinsi ulivyoweza kukatwa. Angalia hiyo mishono, huu mshono ulivyoweza kupangiliwa hivyo ambavyo umepangiliwa. Lakini pia mshono wa kitenge unaweza kuchanganyia na lesi. Nilishazungumza hapa kitenge ambacho unaweza kuchanganyia na lesi na ukawa na muonekano mzuri. Hiyo hapo ni full kitenge kuanzia kilemba, hiyo ni skirt na blouse nzuri na muonekano mzuri. Hapa tumeweza kuchanganyia na lesi kidogo, lakini muonekano wa kitenge kinaonekana kuanzia juu mpaka chini, kutoka kwenye kilemba mpaka chini. Muonekano wa hii nguo ambayo ni skirt na blouse na muonekano mzuri. Hapo juu tumeweza kudesign hivyo kutokana tu tuweze kuleta ubunifu katika hili vazi. Lakini pia kuna mishono mingine ya kitambaa kama hii ambayo imetoka, ambapo pembeni kunakuwa kuna kamba za kuvuta. Hizo kamba tulishaziona katika kiara, tunavuta kamba, lakini pia unaweza kuvaa nguo ya tight ikawa inavutwa kamba. Na pia nilishawahi kuleta mshono ambao unavuta kamba kushoto na kulia. Kwa hiyo utakapokuwa humu ndani utajifunza mambo mengi sana.
Tukiendea hapo, hivyo ni vitambaa viwili vimeweza kuchanganyiwa, kitambaa ambacho kina majina na kitambaa ambacho kipo na maua maua kimeweza kuletwa hapa. Lakini pia kuna mishono mingine ya kitenge ambayo ni full kitenge mwanzo mwisho. Na full kitenge mpendo wangu inakuwa ni mishono mizuri sana. Na mishono ya full kitenge ni mizuri na ina muonekano mzuri katika kuvaaji, lakini pia katika jinsi ya kuweza kuidesign na ubunifu wako. Mshono huu jamani, hichi kitenge kimeweza kunifokea sana. Sijui kama wewe naye kimeweza kukufokea, lakini kitenge hiki mimi kwangu kimenifokea kwa sababu nakiona ni kitenge ambacho kina material mazuri, lakini pia muonekano wake na maua yake ni mazuri sana. Tupo katika vitenge ambavyo vimeweza kuchanganyiwa na rangi tofauti tofauti ambazo sio rangi za kuweza kumboa mtu, lakini siku ya leo jamani, sana sana tutazungumza kuhusiana na sketi na blouse za vitenge. Ni nzuri na zina muonekano mzuri. Hapa nimeweza pia kuweka nguo ya wedding kwa mbali kidogo. Nguo ya wedding ni nzuri na muonekano mzuri. Tukiendelea pia na hiyo, muonekano wake umezidi kushine sana. Tumeshine hapo na lesi. Lesi ina muonekano mzuri na lesi huwa inamvutia tu mtu. Ile ni kuweza kuleta ubunifu katika mavazi. Sababu vazi unalokuwa unalivaa lazima ulete ubunifu ili tu kuonekana lile vazi lina muonekano mzuri. Kwa hiyo utakapokuwa unaleta maua au unaweka flowers ama unaweka aina yoyote ya mtindo, nguo inakuwa ina muonekano mzuri katika kwa mvaaji. Tukienda kwa hiyo hapo, hiyo ni full kitenge, lakini sasa tukaamua tuweke lesi juu pamoja na kwenye hips ili kuleta tu muonekano mzuri wa hiyo dress. Haya mpendwa wangu, nataka tuzungumze kuhusiana na haya mashono ya simple. Hii mishono ya simple hapa nazungumzia kuhusiana na maua. Muonekano wa hiyo nguo ni wa kawaida sana, lakini nazungumzia kuhusiana na maua yake yalivyoweza kukaa. Hizi zingine zote ni simple dresses kama hivyo tunazoziona hapo za rangi ya blue, lakini zinakuwa zina rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe hapo kutaka unataka mshono huo uwe wa rangi gani. Mikono yake hii hapa nguo ni ya mwamvuli, gauni lenyewe ni la mwamvuli na muonekano mzuri, na muonekano huo unaonyesha kabisa kwamba hiyo nguo unaweza kuvaa muda na wakati wowote. Hiko hapo ni kitenge lakini tumeweka kola kwa juu. Kwa hiyo kitenge hiki hapa ni cha mwamvuli, lakini juu tumeweza kuweka kola na mshono huo unaonekana kuwa mzuri na wa kupendeza sana. Tukiendea na vazi letu jingine hilo hapo la wedding, kilemba kimetulia sana, kina muonekano mzuri wa kuvutia na wa kupendeza sana. Tukiendea na vazi jingine hili hapa kitenge, lakini pia kimechanganyiwa na one color ambayo inaonekana kabisa katika kitenge na muonekano wake unakuwa ni mzuri sana. Kwa hapo mimi naweza kusema kwamba hii mishono yote imeweza kunifokea siku ya leo. Huwa hapo mshono mwingine ni mzuri. Matobo jamani, hayo tumeyaona. Hayo ni mwendo wa fashion jamani. Fashion jamani ndivyo zilivyo. Zinakuwa zina mambo mengi sana kwa sababu kila siku mambo yanabadilika. Kwa hiyo huwezi kuwa na fashion moja kila siku, hapana. Lazima kuwa na mambo mengi ya fashion na kuweza kuleta muonekano mzuri katika nguo zako. Hizi zote ni blouse nzuri za kupendeza. Hapo unaweza kuona hii blouse unaweza kuvaa na top na skirt, unaweza kuvaa na suruali kwa sababu yenyewe ipo ni top jamani. Hizi ni zile top blouse zile. Kwa hiyo zinakuwa ziko juu juu kidogo. Kwa hiyo hata ukivaa na suruali unakuwa unapendeza sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawatakia wakati mwema. Bye bye.